Na tumepata mifano hapa ya mbuzi na kondoo. Naweza kuwa na mbuzi na mniambie kwamba huyu hastahili kuchinjwa. Naweza kuwa na kondoo na Sheikh Abdi uniambie Rashid huyu hastahili kuchinjwa. Ni yupi ambaye anastahili?
Okay, kwanza tukianza na bahimatul an'am waliotajwa na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, wanaokusudiwa ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo.
Naam. Naam.
Rashidi, usilete kuku. Sasa katika hawa ngamia ana miaka maalum, asiwe chini ya miaka 5.
Ngamia.
Ngamia lakini
Ng'ombe miaka 2, mbuzi mwaka, kondoo asiwe chini ya miezi 6.
Aha.
Hizi ndio nidhamu tumewekewa na dini.
So itasaidia sana yule mfugaji mwenyewe anayefuga kuhakikisha kwamba kama anapeana wanyama kwenda kuchinjwa, ajue kama ni kondoo miezi 6 kwenda juu, kama ni mbuzi mwaka mmoja kwenda juu, kama ni ng'ombe miwili
Kwenda juu. Na mbuzi mwaka moja, ng'ombe miaka 2.
miaka 2 kwenda juu,
kwenda alkadhalika.
Naam.
na ngamia miaka 5.
Alafu tukirudi tena ni kwamba kuna wawe na sifa maalum, yani kuna vitu ambavyo havitakiwi ila, yani hawa wanyama wasiwe na ila.
Aha.
Mfano asiwe kiguru, asiwe kipofu, asiwe amekondana sana, asiwe mgonjwa, awe ni mbuzi mwenye afya na hana ila.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo ni sharti pia vile vile yazingatiwa, kwa sababu
Usiwe na ile tabia kwamba kwa sababu umeona kwamba amedhoofika sema tutachinja huyu.
achinja huyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda
Itasaidia kitu.
Napenda vitu vizuri.
kizuri. Kwa hivyo usifanye kile kibovu ndio sema basi nitampa Mungu hiki. Lakini pia Sheikh Rashid, nataka tu niongeze kitu leo, nitakuita Sheikh kwa sababu ya Eid.
Aha.
Nataka kuambia tu Waislamu kwa ujumla, amezungumza maneno mazuri Sheikh Mujahid. Ninachokiona hapa ni mapenzi ya Mungu kwa Nabii Allah Ibrahim.
Mhm.
Amesacrifice mtoto.
Mhm.
Kufanana kwa ibada ya wale wanaochinja kule Maka na sisi lengo ni moja, radhi za Mungu, mapenzi ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Mapenzi ya Mungu.
Mbona mimi na wewe tushindwa kusacrifice na 10,000? Mtu alikuwa tayari kumtoa mtoto wake akithibitisha mapenzi yake kwa Allah Azza wa Jalla.
Mwenyezi Mungu.
Je, sisi tuthibitishe nini kwa Mungu ikiwa hata mbuzi? Na mimi nafurahi zaidi kuwa haikuwa ni wajibu, imekuwa ni sunna. Unajua kwa nini?
Naam.
Kwa sababu ingekuwa ni wajibu, kitu lazima utafanya tu, kwa sababu hii ni lazima.
Mhm.
Lakini mpenzi siku zote hujitolea akafanya ambayo hakulazimishwa kwa ajili ya kutaka mapenzi ya Allah.
Mhm.
Na mwenye kujikurubisha kwa Mungu na haya mambo ya sunna ndiye anayepata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka tu kidogo hapo kuongezea.
Ni muhimu na umetoa funzo kubwa kwa sababu kama mtu yuko tayari kuweza kumtoa mwanawe tena kwa
Mwanawe mmoja tu,
Na ni mmoja tena
ndoto
mmoja, mtoto mmoja.
baada ya miaka 80 hana mtoto.
naam. Na leo hii wewe una uwezo wa shilingi 5,000, 6, 7, inakuwa ni mtihani mkubwa kuweza kutekeleza.
Huwezi kujitolea.
Nafikiri ndio maulama wengine wanasema kama una uwezo wa kuchinja na ukakataa kuchinja utakuwa kama umefanya dhambi, yani umekwenda kinyume na maadili ya kidini.
Naam, naam.
Maoni ya wanazuoni wengine kwamba ukiwa ni hadithi
Lala ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mwenye kuwa na uwezo wa kuchinja asichinje, asije kuswali na sisi.
so asije kuswali na sisi
Haimaanishi kwamba atolewa kwenye dini, lakini ni kwamba Mtume hajapendelea huyo mtu awe naye karibu, yani.
dini kabisa.
Na kwa unasema kwamba tunaangalia masuala ya muda ama miaka, umeweza kuelimisha vizuri, mwaka mmoja kwa mbuzi kuendelea, miezi 6 kuendelea kwa kondoo, miaka 2 kwa ng'ombe na miaka 5
Muda, umri, yeah. Ng'ombe
Mitano kwa ngamia.
kwa ngamia. Na ukasema pia utafuta ambaye ako katika afya njema na ubora wa kiafya na asiwe na
kiasi
Ila
ulemavu. Ukasema kwamba huyu labda alikwenda malishoni akavunjika mguu ndio nitachinja. Achukua kile kizuri chako ili umfanyie Mwenyezi Mungu uzuri. Sasa kuja katika kuna falsafa nyingine kwa sijaielewa, nataka unisaidie leo tuelimishe. Unakwenda kununua mbuzi ama kondoo, unapata kuna mbuzi wale ambao huwa amewekewa alama katika mfugaji wake, ima ameweka alama ya moto ama maandishi na nini. Mtu anakuambia kwamba usichukue yule. Nielimishe Abdi Yusuf. Huwa Sheikh Yusuf Abdi, ile inapita kweli ama?
Wengi wanawachuoni wanasema ikiwa ni alama ndogo haileti ila kwa mnyama, haina matatizo.
Aha. Naam. Aha.
Lakini alama ya kumkata, mfano sikio kidiku, yani ukamkata kipande.
hiyo kamkate sababu ni alama yake.
Okay. Sasa hiyo huwa si alama
Ni kweli.
Hiyo si alama.
tena, maana ushamtia ila ule mnyama.
Shamtia ila.
Lakini kama ni ile alama ya kumchoma kidogo hivi, ile haidhuru.
Choma kidogo kuandika naam.
Naam, Said, tuelimishe namna ya kuhakikisha kwamba tumeelimika lakini hatukosi fadhila hii, ili tupate mbuzi za kutosha sehemu tunazoishi na tutekeleze lile kusudio ambalo tuko nalo katika nafsi zetu. Tunafanyaje?
Okay, sisi kama Udhiha 2025, Bwana Rashid, Kama vile nilivyokueleza, after identifying the gap ile kwamba watu wanapata ile usumbufu wakati wa kufanya hii ibada ambayo ni muhimu, tuka come in na idea kwamba sisi tumechukua hiyo dhima ya kuwakilisha Waislamu kupitia mfumo ambao baada ya kukaa na mashehe tukashauriana nao, na ndio maana leo imebidi tuwalete wao pia kuzidi kuthibitisha hili kwamba tumechukua hiyo dhamana kwamba kama kutakuwa na inconvenience, sisi tunakuja, una place order through us. Tuko na paybill number yetu, tuko na office yetu ambayo iko located pale Mlolongo. Unakuja through us, tunakupatia ule utaratibu wetu, una place order na sisi, alafu unatuambia vile unavyotaka mwenyewe, kama ni wataka kufanywa distribution mahali ama wataka kuletwa wewe nyumbani, hiyo ndio jukumu letu.
Naomba kukatiza kidogo tu Sheikh Said, kwa mtazamaji ambaye anaangalia katika runinga kwa hivi sasa, kuna nambari ambazo zimewekwa, mwelekezo wangu Karo, naomba uniwekee hizo nambari ambapo zitakuwa zinatusaidia kuhakikisha kwamba mtu anasaidika vipi. Labda Mlolongo ni mbali, labda pengine wewe uko Nakuru, uko wapi, hata kama uko nje ya Nairobi, lakini utakulitekeleza hapa Nairobi. Na imani kwamba ukiwasiliana nao watawakilisha, watakuchinjia na baadaye kama una mtu wako utapeleka. Kwa hiyo ndio nambari ambazo ziko pale kwa 2025 ndio kampuni, lakini pia kuna nambari ya simu ambayo ni 0745 ndio nambari ambayo alikuwa kwa 0745551555, namba ambayo unaweza piga na ukasaidika. Na wameweka wazi kwamba hapa kuna masuala ya uzani pia wa wale wanyama.
Pia nyama kabisa,
Kwa utakuwa mwenyewe wasema nataka mnipelekee kilo 100 Kwale, mnipelekee kilo 100 Dandora, mnipelekee wapi Kitengela, yote mnayatekeleza.
Na labda kwenye masala ya wizani hapa nichangie tu kidogo, ni kwamba tuko na categories katika hiyo website yetu yenye ukiingia tu inakuprompt, ama kuna pia social media, WhatsApp pia.
Naam. Aha.
Kwa ile namba yetu ukituma tu like hi, unakuwa prompted, kuna link unaingia pale una select. Kuna product aina mbili, kuna live animals na chilled animals. So wewe mwenyewe ndo unachagua kama unataka live animals, whether goat or a sheep, una select wa wizani gani unatuambia. Wajua hawa wanyama statistically ona kama huyu mbuzi labda sasa takriban kama ni kilo 30, ukisha kumchinja ana lose around 65% ya ule uzito, anabakia like 35%. Kwa hivyo kwa live animals pale tumeweka kwamba kuna 30 kgs, kuna 35 kgs na 40 kgs. 30 kgs kuna bei yake pale, 35 bei yake na 40 bei yake. Alafu kando na hiyo live animals, kama unataka ile sasa ushachinjiwa the carcass weight, ile mnyama ashachinjwa, ashatolewa offals, ile maini, matumbo, ile mwili tunataka ndio kuwe delivered. Pia kuna wizani pale, maana yake ukisha kumchinja wizani unapungua. Kwa hivyo pale kuna 8 to 9 kgs, kuna bei yake pale, kuna 10 kg.
Sababu umetoa matumbo, umetoa nini, miguu na
kila kitu
Ndio.
kadhalika.
Alafu process zetu pia
Website ni gani ukutueleza?
www.udhiya.com. Alafu kama nilivyosema mwanzo pale, process yetu sisi mwanzo ni ile kusource animals. Number 2, tunachinja at accredited slaughterhouse, zile ambazo zinafanya export, maana yake ndio biashara yetu ambayo ya kudumu ni ya export. Kwa hivyo tunachinja at accredited slaughterhouse pale. Baada ya kuchinjwa, kama vile mashaka alivyoelezea, hii Idi na siku, yani ile siku ya 10 na siku 3 za mbele, yani siku 4. So kuna wale yani kama like within Nairobi wanapata the first day, wale wengine maybe the second, the third day. So what we are doing after tushachinja, wanapelekwa kwa cold store pale inaitwa chiller, wanakuwa pale, wanaingia kwa chiller and then the following day wanabeba with the refrigerated trucks, wanapelekwa to the destination ambayo imekuwa intended. Kwa hivyo yani masala ya wizani hapa ni kulingana na ile preference ya mtu mwenyewe, ataka wizani ya kiasi gani kulingana na ule uwezo wake. We are trying to accommodate everyone. Kwamba huna wizani pengine wa kulipa 14,500, tuko na paka mbuzi wa 12,500. Na it includes paka hiyo
Cheme kitu.
yani Rashid, falsafa yote ya hii kampuni ni kusaidia watu kuchinja bila ya stress.
delivery na kila kitu.
Na nimeipenda sana kwa sababu kuna watu ambao wanaishi katika mazingira mimi najua ambao ni vigumu kuchinja. Na ni vyema pia upate mtu ambaye anajua taratibu, kwa sababu kuna watu wanachinjiwa lakini mara kwa mara hawafaulu katika ule mtihani wa kuchinja.
Taratibu zake kabisa.
Kwa nafikiri tumeelimishwa, kuna nambari hiyo, nambari hiyo ukiipiga utasaidika. Ukienda kwa WhatsApp ukisalimia utajumuishwa katika WhatsApp. Ukienda katika mtandao wa kijamii utaingia pale uone wataka mbuzi ukajichinjie mwenyewe, vipo vitengo utaoneshwa, wataka wa kuchinjiwa utaeleza kwa kilo ngapi na ni wapi maelezo yatakuwa yanapatikana. Lakini kwanza kabisa ni uwe na hii nambari ya simu ambayo iko pale katika kiwambo cha runinga yetu. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio ya maana zaidi. Nambari ya simu ukiwa nayo itakuwa ndio inakurahisishia. Lakini mashekhe, najua tumelizungumza, lakini sitawaruhusu muondoke kama mtu kwa dakika moja moja pia hamjawaambia waumini wa dini ya Kiislamu Hapa nchini Kenya na nje ya nchi kuhusiana neno moja tu kuhusiana na Eid ambayo tunaisubiria, tukianza na Sheikh Yusuf Abdi.
Mimi nitamalizia maneno yangu na jambo ambalo ni muhimu sana kwa wenye kuchinja na wale hata wanaowakilisha kuchinja. Mbuzi wa udhiya ni mbuzi mzima na nyama zake na maini yake, lakini huenda kuna mashirika wakawa wameweka nidhamu lazima kutenganishwe baina ya mbuzi kama nyama na vile viungo vingine. Mimi wasia wangu na kutahadharisha kwangu ni kwamba hata vile vya ndani vile basi vitoe sadaka pia,
Apelekewe. Naam.
Kabisa.
na yule mchinjaji asilipwe kupitia yule mbuzi, mlipeni kwa kitu kingine, kama ni pesa, masala yake ya kufanya ile kazi yawe ni mengine, lakini ule mnyama imaliziwe sadaka.
Naam. Naam.
Hata kama atapewa yeye apewe kama sadaka, lakini asipewe kama malipo.
Naam.
Basi hiyo.
Daktari.
Huku kuchinja ni ofa kwetu sisi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tumeishi mwaka mzima, labda tumecheza cheza tukafanya madhambi mingi.
Naam.
Sasa Mungu anatupatia ofa kwamba mnaweza kufuta ya madhambi zenu kwa kuchinja. Mnaweza kupata baraka katika mali zenu kwa kuchinja. Mnaweza kupata baraka katika watoto wenu kwa kuchinja, kupata baraka katika ndoa zenu kwa kuchinja. Kwa hivyo chinjeni.
Nitachinja.
Chinja basi.
Nitachinja mimi daktari, leo usiwe na wasiwasi, mimi nitachinja. Daktari Athman Mjahid Bwana, asante sana kuweza kutuelimisha. Ndugu yangu Sheikh Yusuf Abdi Yusuf, asante sana kuweza kutuelimisha. Said Bakar ameweza kutuelimisha sana, ameweza kuwakilisha kampuni ya Udhiya 2025 Limited ambayo amesema ingia katika mtandao wa kijamii ukajifunze mengi, waekee oda zao. Ni watu ambao wanaaminika, ni watu wanafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuwa miongoni mwa wale ambao mtatekeleza hii ibada, maana hatujui kesho yetu ikoje. Ujafa hujaumbika, leo upo hai, dakika nyingine haupo hai. Huenda hili likaenda kukusaidia kesho. Naitwa Rashid Abdalla, baadaye nitakuwa nampisha Swaleh Mdo ambaye pia naamini naye pia.